Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
E bana, wachezaji wa Yanga wameambiwa na viongozi hakuna kuvunja kambi, mtabaki hapa hapa Dar mpaka mtakapocheza na Simba. Hii imetokea siku chache baada ya awali kuaminika kuwa wachezaji hao wakiwa pamoja na David Molinga mwenye mabao 4 kwenye ligi walikuwa wanaweza kuruhusiwa kwenda kukaa na familia zao, na kipindi hiki ambacho ligi kuu basi imeweza kusimama. Jana wachezaji wote wa timu hiyo walikuwa wamekusanyika kwenye jengo la eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wakisubiri kauli tu ya uongozi ili wasepe zao kula sikukuu za Krismasi, lakini uongozi ukawaambia kuwa hakuna kwenda popote. Baada ya muda kidogo, viongozi wa Yanga ambao walikuwa ofisini hapo walikutana na wachezaji hao ambao juzi walicheza basi mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC na kutoka kwa sare ya bao 1-1 na kuwaambia kuwa wanaendelea na kambi. Kilichoamuliwa ni kwamba timu itaendelea kuwa kambini hadi mechi ya Simba na Yanga ipite. Awali tulifikiria kuwa tunaweza kuwaruhusu wachezaji waende makwao, lakini tumeona kuwa linaweza kuwa tatizo. Unaweza kuwaruhusu leo halafu ukikaribia mchezo mchezaji anachelewa kurudi na mwisho tunaweza kupoteza mechi kwa ajili ya uzembe. Sasa tutakaa hapa na tutakwenda baadhi ya mikoa kwa ajili ya michezo ya kirafiki. Baadaye ama baada ya hapo tutaanza maandalizi rasmi ya kuwavaa Simba Januari 4, kilisema chanzo hicho cha uhakika kutokea ndani ya Yanga. Baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wapo kambini na walikuwa wanaweza kwenda kula bata makwao ni Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga, Mrisho Alfan Ngasa, Deus Kaseke, Patrick Sibomana pamoja na Juma Balinya. Kwa hivyo basi wanaogopa kwamba wakifanya mzaa basi Simba wanaweza kaaliza. Kwa hivyo Simba imewafanya wakae kambini kuendeleza kufanya mazoezi, pia wataendeleza mechi za kirafiki ili tu kujiandaa dhidi ya mechi hiyo ya Januari 4, 2020 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Simba bwana wamewafanya wenzao waweze kulala tu ama kukaa kambini na bila kwenda makwao kusherehekea sikukuu mwishoni mwa mwaka huu. Lakini ndo hivyo tena, wako kikazi zaidi, na kuliko wapoteze mechi dhidi ya Simba bora wapoteze na kitu chochote kile. Kwa hivyo inapofika mechi kubwa kama hii, basi kunakuwa kuna hari na nguvu ya ajabu katika vilabu vyote viwili, hakuna ambaye anatamani kupoteza. Hii hapa ni Sport Leo, nimekusogezea hiyo Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Sport Leo. Mpaka wakati mwingine, nikwambie tu bye bye.